Inaanza migogoro kati ya machifu na serikali. Kama chifu anaweza akaenda akafika sehemu akazuia serikali isitekeleze wajibu wake. Sasa nikasema hii haiko sawa. Kwa hiyo pia tujitahidi sisi viongozi kukemea kule tunakoishi. Ndio maana nimesema sisi tuwe dira kwenye jamii. Baadhi yetu wamekuwa wakitishia mpaka watumishi wa umma walioko huko chini. Lakini ninyi ndio mnatakiwa kuwa wazee wa busara wa kuwaongoza watu walioko huko chini. Juzi mtu anasema yeye ni chifu, anaambia wale wataalamu kutoka Wizara ya Ardhi, taarifa yenu ya lile shamba ikienda kinyume na matakwa ya wananchi, tutaondoa mmoja baada ya mwingine. Nikasema sasa hii yes, jinai. Nikamwambia nendeni mkashtaki kwa OCD. Lakini kwa kuwa mnafanya kwa mujibu wa sheria, kweli mtakuwa mmekosea kwamba mmeenda kumuonea mtu. Unajua mtu anayemuonea mtu ndiye anaweza akatishika kiasi hicho. Lakini kama mjamuonea mtu, mmefanya kwa mujibu wa sheria, sidhani kama kuna hiyo hali inaweza kujitokeza. Sasa wazee, nimeshawaelekeza watu ofisini kwangu waniandalie kuanzia mwezi ujao. Sasa hivi napambana kukamilisha majengo ya shule na nini, watoto waingie Januari. Lakini baada ya hapo nataka nianze kukutana na makundi maalum. Nikae na ninyi leo, nyinyi mna mkutano wenu. Yaani mje ninyi tupige soga, tuzungumze. Mnaambia kijana kuna 1, 2, 3. Sawa? Alafu na mimi naambia wazee wangu nimewasikia, lakini katika hii unajua kwenye ushauri si unaweza kukubali au kukataa. Hili nimelichukua, hili hapana. Sawa? Tukitoka hapo tutakutana na makundi ya vijana. Kwa sababu nchi yetu asilimia zaidi ya 62 ya raia wake ni vijana. Sasa utakapokuwa kiongozi huwezi kukutana na hayo makundi, ni changamoto. Wazee hawa ni muhimu, ndio maana kwenye serikali, kwenye chama huko mpaka kina Wasira bado wako. Sawa? Wanasema isiyo kongwe haivushi. Isiyo kongwe haivushi. Kwa hiyo sisi lazima tufanye na kazi na ninyi wazee wangu. Mimi kama Nyakia, mkuu wa wilaya, nitafanya kazi na ninyi wazee wangu asubuhi, mchana, jioni. Sawa? Kwa hiyo leo napiga hodi kwa machifu. Machifu wa Ufipa. Hodi sana. Basi nawashukuru sana wazee wangu.
Kwa mila zetu sisi, huwezi ukamroga kiongozi mtu wa dini, ni mwiko. Huwezi ukamroga mtu wa serikali, tunaamini hawa watu wametumwa na Mwenyezi Mungu. Na kwa hiyo kwetu ni mwiko kabisa. Labda uende uibe mke wa mtu, labda hapo ndio utakipata, lakini vinginevyo hamna kitu kama hicho. Kwa hiyo huyo chifu Uchwara huyo anayesema tawaroga watu wa serikali anatuvunjia heshima sisi watu wa mkoa wa Rukwa, na hafai. Machifu wetu tunawaona hawa hapa. Nao tatizo lako tutazungumza ukiondoka, tuelezane kidogo nini tunachotaka tukifanye. Kwa ujumla tunaukaribisha mkoa wetu wa Rukwa na Sumbawanga kwa ujumla. Sisi ni watu wazuri, sisi ni watu wema, sisi ni wachapakazi kupindukia, sisi ni watiifu kwa serikali.